Wabunge hapa Kivu Kaskazini wakishirikiana na wananchi pamoja na viongozi wa kiasili kutoka vijiji na miji mbalimbali wameomba Rais Felix Tshisekedi kuwasaidia kumaliza mauaji ya muda mrefu eneo la Beni, Kivu Kaskazini, kwani maelfu ya watu wamepoteza maisha, wengi wao wakiuliwa kwa mapanga, visu, shoka na hata kwa risasi, swala ambalo limepelekea watu wengi kujiuliza.
Wale watu wanalima sana, wanakuwa na kakao, wanakuwa na kila kitu yote, wanafia vitu wanavyofanya. Sasa tulimuomba awasikilize wote, wapate namna wanaweza tumika na vitu vyao vivujishiwe na waendelee.
Ombi hili limefanyika leo hii wakati wa mkutano ambao Rais Felix Tshisekedi ameendesha hapa mjini Goma alipoyapokea makundi mbalimbali ya wananchi wakiwemo wanawake na viongozi wa kiasili.
Tulimkumbusha kama inakuwa miaka 6 tangu tulianja ba massacre ya Beni, tulianja kuvivre ba massacre ya Beni. Tukamwelezea kama mpaka leo kumekufa zaidi ya watu 4500 na à peu près mingini 198 yenye batu yote balisha kuhama, tunakosa kama banani batakamata ile mingine kisha pale.
Ifahamike kwamba Tshisekedi, rais wa sasa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amewasili mjini Goma hapo jana, eneo la mashariki likishuhudia machafuko sehemu nyingi, hasa eneo la Beni na Ituri, vile Kivu Kusini wilayani Minembwe. Wananchi kupitia wabunge wao wakiomba kufahamu chanzo cha mzozo wa kila mara na kiini cha vita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako wananchi wameomba amani ya kudumu. Mbali na hayo, Tshisekedi anaandaa mkutano wa marais wa kanda Maziwa Makuu, mkutano ambao utafanyika kwa njia ya video hii Jumatano, viongozi wakizungumzia usalama na maendeleo ya kikanda na usalama mipakani Maziwa Makuu. Hoser Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.